Pa mama, sidhani kama upole, yeah, mapenzi unayo.
Vocal. Yo bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Bana, katika siku leo naomba nikufundisha namna nzuri ya kuweza kupiga mastering kubwa katika program ya Cubase Pro 13. Okay, ni mpya kabisa, haijamaliza hata mwaka. Okay, sasa tunafanyaje kupiga mastering kubwa kabisa? Sikiliza kwanza project yetu kwa ujumla jinsi inavyo sound.
Umeumbwa kushinda, sio kushindwa, umebarikiwa. Amka uangaze.
Okay, hiyo mastering ambayo nataka kukuonyesha itakusaidia kuzituliza hata vocal ambazo hazijatulia katika project yako. Na ndio maana nikakwambia tufanye mastering kwa kutumia mastering ambayo inaweza kutuliza mziki kwa ujumla na ukasound vizuri kabisa. Lakini bana, kabla sijaendelea, naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara kwanza katika chaneli yangu. Wewe kama ni mgeni, basi nakuomba uweze kufanya vitu vili vya muhimu. Kitu cha kwanza nakuomba uweze kusubscribe katika account yangu ya YouTube hapa, lakini pia kitu cha pili, gusa alama kengele kujifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika chaneli yangu hii hapa. Okay? Tunafanyaje kufanya mastering kubwa kabisa? Kitu cha kwanza lazima tuingie katika tutakuja tuingie katika wapi hapa? Tuingie katika studio hapa, lakini pia tutakuja tuchukue, tuingie katika hapa katika mic mastering hapa, au unaweza ukapita njia ya karibu sana kwa kuja tu hapa ukaplay hivi. Okay, namna hiyo. Sasa tunataka tufanye mastering. Okay, tutafanyaje sasa? Lakini pia upande huu hapa kuna hiki hapa kinakusaidia nacho kuangalia mziki wako kama umejaa. Okay, unaona? Yani ni mita. Okay, sasa sisi tunataka tuweke plug zetu ili tuweze kupiga mastering ambayo itaufanya mziki wetu kwa ujumla kabisa ujae. Okay, nitaingia katika hapa, nitachukua mita. Okay, kuna hii hapa mita ambayo mimi kila siku huwaga napenda sana kuitumia. The best, iko vizuri sana, inanirahisishia kuelewa mziki wangu kama umejaa au vipi. Sikiliza hapo. Hapo sasa hivi mziki una sound namna hiyo. Sasa ambacho sisi tunaenda kukifanya hapa, baada ya kuwa tumeweka mita yetu hapo, lazima tu play namna hii. Okay, tutaingia katika hapa ya maeneo, tutakuja tuchukue, nataka nikuonyeshe mastering moja kubwa sana kwa kutumia plug ya Ozone. Nitakuja nichukue hapa Ozone 11. Okay, ni plug ambayo tunaenda kuifanya katika kufanya mastering kubwa kabisa katika nyimbo yako. Angalia uwezo mkubwa huu hapa ambao unaenda kujitokeza katika siku ya leo. Tutaisubiria hivyo, tunaisubiria kwa sababu ni plug kubwa sana. Ni plug kubwa sana kulingana na kompyuta yetu inavyofanya kazi kubwa. Tukiangalia kwanza hii hapa program ya Cubase Pro 13 ni program kubwa sana, lakini pia tukija kuangalia tena hapa kompyuta inafanya kazi ya kuchukua video pamoja na vocal. Kwa hiyo alafu tena hapa tunakuja kuangalia tuna apply kitu hiki hapa kikubwa sana. Okay, tutasema don't know. Okay, sasa hapa tutaiweka hii hapa nani ambayo sisi itatusaidia kufanya mastering kubwa sana. Okay,
Utimize kusudi la Mungu.
hapo sasa hivi ina sound hivyo. Sisi tutakuja tuchukue preset. Kuna preset nyingi sana hapa. Tutachukua in your face hapa. In your face ni preset kubwa sana katika iZotope 11 hii hapa. Tusikilize hapo jinsi vile ambavyo ina sound.
Okay, sikiliza hapo. Sasa hapo ndo issue imekuwa nzito sasa, kwa sababu tumeweka ozone kubwa, lakini pia Cubase kubwa, alafu pia sasa kompyuta inafanya vitu vingi sana. Sasa hapa inakuwa ni shida sana kusikia mziki. Sasa tutakachokifanya sisi hapa, hatuwezi kupoteza nafasi. Nikiwasha tu hapa kitu kinazima hivyo. Sasa hapa tutakachokifanya sisi sasa tutaibia hapa, mimi nitaongeza namna hii hapa. Okay. Hapo tunajua kabisa mziki wetu hapo umejaa. Unaona hapa katika mitetu mziki una sound maeneo haya hapa katika sifuri hii hapa, lakini tukija huku tena katika hii hapa ozone kwenye screen yake unaona kabisa wave zake zimejaa hapa. Ina maana kwamba na zile frequency ambazo zinazidi katika hapa wave, unaona, utaona vialama ambavyo vimekatakata hivi, vimekata hivi, vimekata. Ni zile frequency ambazo zimezidi zinarudishwa. Ukiona frequency imekatwa hivyo ujue ndio ile frequency ambayo imezidi, kwa hiyo zinarudishwa zinakuwa kiwango kimoja kizuri ambacho kinalingana kabisa. Sasa hapa tufanyeje ili kujua kama mziki wetu umejaa, hali ya kuwa tukiplay mziki hausikiki? Tutakachokifanya sisi tuta export kitu kidogo, kwa mfano kama hapa tuta export kadogo tu hapa, afu baadaye tuone. Tutachukua mkasi. Okay, nitakata kitu kifupi sana hapa ambacho kitusaidia kuona mastering yetu kama imejaa au vipi, kwa sababu imekuwa shughuli pevu sana. Na mimi mziki tumeboost kinoma, na ndio maana inakuwa changamoto sana ku play, okay? Inakuwa kazi. Sasa bana, cha kufanya hapa ni kuexport tu. Tuta export kama nini? Sisi tuta export kama MP3, okay? Nitakuja hapa katika export hapa. Nitasema kwamba nikaikuta wapi nani nyimbo yangu baada ya kuexport, nikaikuta tu kwenye desktop pale juu. Okay, haina shida. Alafu hapa mimi nitaliacha tu hilo jina la automatic hapo. Hey, hapa nitaipa quality, lakini hapa pia iko sawa, okay. Sina la ziada hapa, nita export audio. Okay, alafu baadaye tuta wait tuisubirie. Okay, sasa hapa tutafungua new project. Nitasema new project, okay. Tutafungua new project. Nitasema don't save, okay. Namna hiyo. Sasa tumefungua new project, nini ambacho tunategemea? Tunataka tuichukue hapa wave yetu ambayo hii MP3 yetu ambayo sisi tulipiga master, alafu baadaye tukasema kwamba imejaa. Je, tuone kweli imejaa wave zake? Kuja kuangalia hivi ni kitu ambacho kimejaa kweli kama tulivyokuwa tunaona pale. Unaona? Kwa ni mziki wetu umejaa. Kwa hiyo tukiplay tunaamini kabisa uta sound vizuri. Twende tuone hapa.
Wewe si wa chini, viwango vyako ni vya juu. Umeumbwa kushinda, sio kushindwa, umebarikiwa.
Okay, sasa tufanyeje tujue na sisi kwamba umejaa? Kwa sababu kwa kuangalia na kusikiliza tuweze tukapata majibu sahihi. Ni issue ndogo sana. Wewe njoo tu hapa, chukua mitako. Chukua mitako tu hapa, afu baadaye twende tukaione mita, kwa sababu mita ndio inasoma kila kitu. Twende kazi.
Wewe
Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kufanya mastering kwa kutumia plug ya Ozone. Kama huna plug ya Ozone, basi nicheki kwa namba yangu inayopita pale tuweze kuona tunafanyaje uweze kupata plug. Ni plug moja tu tumefanyia mastering katika plug moja tu, imejaza mziki wote namna hii hapo. Sina la ziada, upo na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Cha ukumbusha, usisahau kusubscribe, kulike na comment katika ukurasa wangu, lakini pia usisahau kugusa alama kengele kujifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika channel yangu hii hapa. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vingine.